Onyesho lililopita kwenye Mikato.
Hili ndo dili letu la mwisho la wewe kumsomesha dadako na mimi kumsomesha ndugu yangu.
Haina wasi askari yangu, nakutegemea.
Huyu ndugu yako hata sijui alikula nini. Kila wakati iko mbio mbio, hatulii nyumbani.
Akifika kikubwa ni akija mwambie rafiki yake kipenzi amekuja kumtembelea, lakini
Usijali kabisa. Unajua mwanzo wewe ndo sasa umefika mtaani.
Ujumbe gani huu?
Bashiru, vipi ndugu yangu, mbona umeharibu sura hivyo? Yaani kijana mdogo ajaribu ndugu yangu hivi. Samahani, lakini umetukuta hapa tushamaliza chakula. Karibu.
Sikia baba, sitaki unafiki wako bro, sawa? Yaani wewe mazee, funga mdomo wako kabisa. Kwanza nenda kwenu.
Ndugu yangu Bashiru, yaani hivi bado hujaacha kutumia maguvu yako tu? Najua mi na wewe tulipinga kwamba kila mtu ale kwao, lakini haya mbona ni mambo ya zamani? Mbona huo ni utoto ndugu yangu? Hmm?
Sikia bro, nakuchukia yani, nakuchukia vibaya sana yani, nakuchukia wewe na ukoo wako mzima. Dogo, sikia, huyu jamaa sitaki kumuona amekanyaga mguu wake hapa. Umenielewa dogo? Oya bro, ishia. Ishia bro. Oe, uelewi bro, uelewi?
Mzee umemwacha wapi? Naona uko na simu yake hapo. Mmerudi kitambo ama?
Aladini, naona umefanya nimepoteza mchezo. Maswali hayo yote ni kwa sababu utulii nyumbani. Hapo ulipo roho imekutoka, maana tumerudi bila kukutaarifu. Baba ametoka ila atarudi muda sio mchache. Sasa wewe jipange venye utakuja kujitetea. Maswali yako mengi uache kuniuliza, maana wapoteza wakati.
Yaani kuna muda naona maamuzi ya mzee yako sahihi kabisa. Maana mtu unayempigania amelala, yani hajielewi kabisa. Mungu, nipatie subra mimi.
Ukimaliza maombi wewe umepata majibu ya kumjibu mzee Sule, maana leo huna mtetezi.
Mwenyekiti, karibu. Pole kwa safari. Juzi nimekuja nyumbani kwako nikaambiwa umetoka kidogo nje ya mji.
Ndio maana nimeona kabla sijafanya shughuli zangu nije nikutembelee kidogo.
Umefanya vizuri sana, maana lile jambo letu naona linakamilika. Mhusika ashafika tayari. Sasa sijui umejipanga vipi wewe mzee wangu?
Mimi hivi binti yangu nishamtoa unyagoni, hata nimemwacha nyumbani akiendelea na shughuli zake. Na kusubiri wewe tu uniambie ni lini utaniletea barua.
Ehe. Sasa hayo ndo maneno niliyataka kuyasikia. Sasa venye mhusika ashafika, mimi nitakaa na yeye, nitamweleza kila kitu na nina imani atafurahia jambo hili.
Tuombe uzima, maana vijana wa siku hizi wanabadilika badilika kila dakika.
Kweli kweli kabisa, lakini we si kwa kijana wa Bwana Hasi. Hapa kwangu ni sheria tu babangu, hakuna mjadala. Lakini anyway, tuombe uzima.
Sawa sawa mheshimiwa.